Sana kwa kuwa hapa kwa ajili ya kufuatilia simulizi hii ya Mchepuko, na pia nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye channel hii, na kama bado hujafanya hivyo basi ni rahisi, bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uwe wa kwanza kuweza kutazama simulizi ambazo tunaziweka hapa Nakati Simulizi. Leo ni sehemu ya 4 ya simulizi ya Mchepuko, ambapo sehemu ya 3 imeishia pale ambapo Irene anaamua kwenda benki ambayo anafanya kazi mchepuko wa mume wake ili aweze kuona kwamba mwanamke huyo atakapomuona atafanya nini. Irene anasema, nilihakikisha napendeza sana, nikapaka na manukato yangu ya gharama ambayo huwa napaka nikienda sehemu maalum kwa ajili ya sherehe za kifahari ama ninapotoka na mume wangu. Basi baada ya kuridhika nikapanda kwenye gari langu na akili yote ilikuwa inamuwaza huyo Leila ambaye ndiye mchepuko wa mume wangu. Nilitumia barabara ya Umoja wa Mataifa ambayo haikuwa na foleni, nikatokea eneo la Faya ambapo nilikuta foleni kidogo mpaka maeneo ya City Mall. Baada ya kufika posta nje ya benki ambayo anafanyia kazi, niliona kwanza RAV4 yake. Maana siku ya kwanza tu nilipoiona nilikariri mpaka namba za gari. Moyo ulinipasuka ila nikajikaza, nikaingia ndani. Baada ya kuingia nilimuona yupo kwenye kaunta namba 3 kwa sababu kazi yake ni tela. Wakati nataka kuelekea alipo, aliniona na aliondoka haraka sana. Nikawaza kuwa ananikimbia. Alivyompuzi akaenda akampigia simu Mister. Maana muda huo huo mume wangu akanipigia simu. Cha kwanza aliniuliza uko wapi? Kwa nini hukuniaga? Nikamjibu kwamba niko benki. Mister alikasirika sana. Akasema rudi ofisini. Huwezi kuacha ofisi ukaenda benki bila kunifahamisha mimi. Nikamjibu nisamehe mume wangu, narudi. Kweli ile nataka kugeuka ili kuondoka, nilimuona Leila na mwenzake wananiangalia huku wanacheka sana. Walinicheka mpaka nikajisikia vibaya, hasa huyo rafiki yake aliyekuwa naye. Hawakujua kwamba ananiongezea kisasi. Nilitamani kuwaua, lakini nilijikaza. Nikatoka na kurudi zangu ofisini. Nilipofika nilimkuta Mister amekuja, na nilipoingia tu alinipokea na maneno mengi sana. Kwa nini unaacha biashara zangu unaenda benki? Umeenda kufanya nini? Hakunipa nafasi hata kujieleza. Nililia sana sana. Nikafikiria kwamba makosa yake, lakini ananigombeza mimi. Niliumia na nikaamua kunyamaza tu. Aligomba sana. Umefuata nini benki? Sikumjibu. Moyo wangu ulijaa chuki na sikuweza hata kutoa maelezo. Mimi tayari na watoto wawili, ila swala hili lilivyonivuruga sikuwa hata na muda kufikiria watoto wangu. Nikawaza, hivi Ulei hana wanaume zake wengine mpaka mgande mume wangu? Au ameamua tu kuniharibia ndoa yangu? Niliwaza sana lakini sikupata majibu. Nikaamua kumshirikisha rafiki yangu mmoja ambaye amekuwa rafiki yangu wa karibu sana mpaka sasa hivi ni kama ndugu yangu, huwa namuita Dada Mamu. Ushauri wake aliniambia kwamba Irene, acha kumfuatilia mume, utawehuka. Jali watoto wako kwa sababu bado ni wadogo. Nikamuuliza naachaje? Nitasahau vipi? Kwani nikiacha kuwafuatilia ndo wataachana? Akaniambia sasa basi leta picha. Leta picha ya mume wako pamoja na huyo Lei tuwafarakanishe. Damamu alinishauri sana. Basi nikatafuta picha ya mume wangu na pia nikahakikisha kwamba napata picha ya huyo Leila. Nikaanza maombi kwa nabii maarufu sana hapa Dar, na kanisa lake liko maeneo ya Mikocheni. Nikaomba sana, halafu nikaambiwa nichukue picha ya mume wangu niunganishe na picha ya Leila kisha nipake kinyesi. Halafu nabii akaniambia weka shilingi 50,000 hapo jitakase. Nikafanya hivyo na nilirudia kufanya hivyo kwa mara 6, lakini sikuona mabadiliko.
300,000 yangu ikapotea. Nikaona dada mamu hana jipya katika yale aloniambia. Nikapata ushauri kwa dada yangu mwingine anaitwa Gilo. Akaniambia sasa funga irizi nyeusi, yani iandike jina lako Irene, halafu andika mimi Leila muue Irene. Kisha weka irizi hiyo kwenye gari ya mume wako, alafu usiku jifanye kama mashetani amekupanda hivi, ukisema Leila niache, Leila niache, acha wanangu, mista wako atashtuka sana, alafu kitakachoendelea hapo basi utakijua. Nilipenda sana hiyo mbinu, nikasema sasa ngoja niandae tukio kwa ajili ya kuweza kufanikisha mbinu hii. Na aliniambia kwamba ni vizuri nikaipanga siku ambayo najua kabisa kwamba wametoka pamoja. Nilihakikisha kwamba nawafuatilia kwa karibu sana ili niweze kumuona yuko na Leila, ili baadaye sasa niweze kufanya tukio ambalo nimelikusudia. Tena siku hiyo nilisubiri siku ambayo ametoka na Leila na walikuwa hotelini. Ilikuwa ni moja ya hoteli za kifahari tu, na hawakuwa peke yao, walikuwa na wadada wengine wawili. Ndio nikagundua kwamba kumbe mahusiano yao tayari yanafahamika hata na watu wengine. Niliumia sana, ila Dagilo akaniambia kwamba wanaume wanaogopa sana kurogwa, cha msingi usikosee. Nijikaza sana. Hapo mama yangu mzazi ana mashine yake ya kusaga ambayo amepewa ikiwa ni mpya kabisa, ilinunuliwa milioni 6. Ni mume wangu ndo amempa. Anampenda sana mume wangu. Siwezi kumpelekea kesi ya mume wangu mama akaiamini. Huko kanisani amepeleka mifuko 100 kujengea. Hivi mchungaji nitamwambia nini aweze kuelewa? Mabesti zake ni mbwa kama yeye, yani wote tabia zao zinafanana. Nitamsemea wapi? Nilifikiria sana, nikasema sasa ni vizuri nikaanza kutumia hii mbinu ambayo dada Gilo amenipa. Nilifika nyumbani na irizi zangu nikiwa nimezitega vizuri sana. Basi mister akaja. Akaingia ndani, ikawa kiniongelesha na mjibu kama mwehu. Akawa ananiuliza hivi, mimi najibu vile. Aliniuliza, "Dia, Ima amekupa zile document?" Nikamjibu ndio, makaburini siendi. Mister akashtuka. Akaniambia wewe? Nikamjibu be. Akaniambia umenijibuje? Nikamjibu tena kimawenge. Wamevaa nguo nyekundu wote, yangu iko wapi? Mister akashtuka sana. Akawa tayari amesha panic. Alafu nikajilaza kidogo kwenye kochi na kusema shindwa kwa jina la Yesu. Namuona ambavyo alikuwa anaogopa. Akaniambia uko sawa Irene? Nikamwambia kabisa. Kwa nini? Akaniambia Ima amekupa document? Nikamwambia ndio. Nikamtajia vizuri kabisa. Kidogo akatulia. Moyoni ikawa nasema subiria, mziki wangu utaujua baadaye. Tukaenda kulala. Hapo bado zile irizi niko nazo, nafikiria jinsi gani ya kuzitupa kwenye gari. Nitaziweka saa ngapi? Hilo nalo lilikuwa ni zoezi jingine. Nikasema nitanyongwa usiku, alafu nitahakikisha kwamba naziweka kwa sababu najua watanipeleka hospitali kama sio kunipeleka kanisani. Basi tukapanda kitandani, lakini ikawa ananifuatilia sana. Huwa tuna utaratibu wa kuomba, sijui kufanya ibada kabla ya kulala, lakini siku hiyo nilimsikia Mister akiwa yuko bize kufanya ibada. Nikamsikia anasali sala ya Baba Yetu, mara ibada ya mitume. Moyoni nacheka, nasema lala bro, saa 8 kuna mziki fulani utauona. Akanimalizia eti kwa jina la Baba na la Mwana. Namwangalia tu alivyomuoga akiwa ameweka bastola yake pembeni. Tukalala. Kila saa alikuwa anashtuka na kuniangalia. Kama saa 7 hivi akaenda kujisaidia. Ili anarudi nikaanza kutikisa mguu mmoja. Nikasema kwa nguvu, Subiani. Jamani, alishtuka mpaka nikapata kicheko. Ila najuaga kwamba majini si wanachekaga. Nimeona kwenye Bongo Movie. Nikaunganisha hapo hapo kucheka. Ha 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 ha. Sasa napata kicheko kweli mpaka nataka kupoteza uhalisia. Nikaanza kusema makaburi yapi? Sitaki, sitaki. Nikaanza kuvua pete yangu ya ndoa. Nasema usiniue Lei, usiniue na kuachia.
mchukue. Jamani, mume wangu akaanza kuhaha, kukemea pepo hawezi. Nikasema naona kama show haijamkolea, ngoja nisake kingine. Nikawa naenda kwenye drawer tunayoweka vyeti vyetu vya ndoa, nikashika kimoja nikampa mister na kumwambia chukua Lei, chukua, niache, niache. Mister alizidi kuchanganyikiwa, alikuwa tayari ameshaielewa show. Alinishika akaanza kunikandamiza chini, maana nilikuwa napiga sana kelele. Dada wa kazi akaamka. Dada ni mtu wa Tanga. Akamwambia mister kwamba huyo ni kiti, muulize kwamba anataka nini, mshike sikio. Basi dada akaingia chumbani, akaanza kunishika sikio, akaniuliza. Akawa anasema, umekasirika nini kumtesa kiti wako? Mimi napiga kelele tu, niache, na imetumwa kumuua au amwache huyu, huyu hapa. Nikawa nanyoosha kidole kwa mister. Dada akasema, baba, hayo majini sio mazuri. Dada aliposema hivyo nikaishiwa na nguvu, na ikawa tayari wao wanakazana kunishika kwa nguvu, na waita kwamba jamani, jamani, naenda kuwachukua wengine makaburini, jeshi linakuja. Ile nimesema jeshi, niliwachomoka, nikawa naruka, wamenishika. Kulikuwa ni vurugu mtindo mmoja. Watoto wakaamka, wakaanza kulia. Mister akachukua simu yake ikawa anapiga sasa. Ikawa namsikia nazungumza kwenye simu kama namuuliza mtu, uko wapi? Uko wapi? Nasikia kwa mbali tu, darling why? Niko nyumbani. Kwa nini? Mister anasema, Lei, umefikia huku? Hapo natetemeka ili niweze kumsikia vizuri, sipigi tena kelele. Ikawa namwambia, Lei, umeamua kumroga mke wangu? Hiyo ni sehemu ya 4 kama ambavyo mwanadada Irene ameweza kusimulia kwenye simulizi ya Mchepuko. Na kusihi mtazamaji usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa mkasa huu, lakini pia ili uweze kusaidia chaneli hii kuweza kukua. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia simulizi kutoka hapa Nakati Simulizi.